Zaidi wachezaji wenu wanakosa nafasi, lakini kipindi cha pili mmekuwa mko dhaifu sana.
E bwana, kwanza nianze kusema matokeo haya kibinafsi bado wana Yanga tunaumia. Tunakumbuka ya msimu uliopita ya bao 1-1, alafu baadaye baada ya bao moja inayofuata ni nini? Ni sare. Lakini mwaka huu sina imani hiyo, ila imani yangu ya pili nitakuja kidogo nizungumzie marefali kidogo, samahani, lakini nilikatazwa na msemaji wangu nisizungumzie, lakini kidogo nahitaji niwazungumzie marefali. Marefali kwa leo sikupenda mchezo alivyochezesha, hususan yule lazima ni wa upande wa huku, yule lazima ni upande wa huku. Kusema ukweli, sikufurahi alichokifanya, sikufurahi. Magoli mawili clear, likiwa goli la Fiston Mayele lile la kwanza lile goli halina offside yoyote. Nimeliangalia tena katika YouTube, kuna jamaa kanionyesha, hebu angalia offside iko wapi, kwa sababu tupo humu ndani, jamaa kaweka, hebu angalia offside iko wapi. Lakini tukaja tukaangalia hakuna offside, ni dhahiri hakuna offside. Lakini tuseme kwamba matokeo ya leo tumefurahia nayo, lakini timu bado haijapata muunganiko. Wanayanga wenzangu, popote mlipokuwa, timu inajitahidi, inacheza vizuri, tunafika mpaka eneo ya penalty box, lakini umaliziaji bado. Lakini hili tunasemaje kwamba muunganiko bado, timu inahitaji muunganiko. Mwalimu Nabi alituambia tumpe kama miezi mitatu, mwezi mmoja ili aipate muunganiko real. Nimefurahi sana, ila kubwa zaidi nataka nimpelekee salamu shemeji yangu Kibendi, nimekiona leo, nimefurahi. Kibendi nimekiona, nimefurahi.
Mzima. Mchezo umeuona? Nini ambacho unaona kabisa hichi Yanga ikiendelea hivi ubingwa hampati?
Yaani Yanga ikiendelea hivi lazima ubingwa tupate. Hiyo ni hakika, kwa sababu tukipiga mahesabu ukiangalia na sio pia kitu ambacho inatumiza roho sisi mashabiki kitu kimoja, marefa wasitufanyie kama mwaka jana. Mwaka jana tumepoteza mechi tatu ambazo zipo vizuri, ila marefa wanachofanyia sio kitu kizuri. Watengenezee mazingira mazuri ili tuweze kupata nini, tucheze mpira, tuingie uwanjani. Unaona, kwa sababu wasifanye mazingira ya kukopesha kupesha maneno au kupesha kupesha magoli wala cha nini. Tuwe sisi sote wa Tanzania, tuwe muungano mzuri, muungano mzuri. So marefa tu wabebe timu moja afu timu nyingine tushindwe kufanya jinsi mazingira mazuri.
Kwa kweli nimepokea vizuri sana, hata timu yangu imefanya vizuri sana, ila sema kocha aangalie sana kwenye umaliziaji, alifanyie kazi sana kwa la umaliziaji, japo waamuzi nao ndio hivyo tena, malazimeni wanatukandamiza, lakini kocha awe makini sana bado. Mayele yeye na golikipa anakosa goli, kwa hiyo aangalie sana yani kwenye umaliziaji, kazi ifanyike kwenye umaliziaji, lakini timu ni nzuri sana. Ligi ya mwaka huu ni ngumu sana. Simba jana ameshinda kwa Mbinde, leo Azam amefungwa. Kwa hiyo siwezi kulaumu wachezaji wangu.
Ligi
Ligi ni ngumu sana, lakini kocha akazie pale pale kwenye umaliziaji. Timu ni nzuri.
Umaliziaji kuna Makambo, kuna Mayele. Unataka labda aanze mechi ijayo aanze na Makambo, Mayele amsubirishe?
Ajaribu kwanza na Makambo. Ili Mayele aangalie kwanza anakosaje kosaje pale.
Ushindi mfululizo, salamu gani unawapa Simba?
Naambia hivi wajipange sana. Wajipange.
Wasitegemee kuwa watu wapungufu.
Kabisa.
Majina yako nani mzee?
Mimi naitwa Baraka, vyombo vya habari.
Ora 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 chalia chuga dingi maushauri, niko hapa dingi wa Yanga.
Ushindi wa leo ambao mmeupata mnafikisha alama 6. Wewe unaweza kuzungumziaje? Mnaongoza ligi kwa kileleni.
Tunaongoza ligi na tutaendelea kuongoza ligi kwa sababu tumesajili vizuri, tuna kikosi kizuri na kikosi ambacho ni kikosi bora.
Simba wanasema mechi zao ambazo